Umelala, yalikuja katika ndoto, ulisikia sauti? Ni mazingira yepi ule ufunuo wa kwanza ambao unauita ilham uliupata katika mazingira yepi? Swala tatu, unao muujiza wowote kutoka kwa Allah unaothibitisha utume wako? Swala la nne, akitokea mtu mwingine akadai kuwa na yeye ni mtume Eliya, wewe utamwambia nini? Akitokea mtu mwingine akadai ya kuwa yeye ni mtume Eliya, wewe utamwambia nini? Kama nitakuwa nimejibiwa maswali hayo, nitaweza kujenga hoja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sema lolote dhidi yako ila yale ambayo yaliyosemwa na mashehe huku. Nitasimama katikati ili tufikie lengo. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyekiti, nashukuru kunipa fursa hii ya kujibu hoja za walimu wangu, mashehe wangu, ndugu zangu katika imani ambazo wamezihudhurisha. Niwaombe tu ndugu zangu, tuzungumze kwa upendo, na mimi Mungu atakulipa, kwa sababu kauli nzuri ni swadaka. Ukifanya swadaka hii, wallahi Mungu atakulipa. Tuzungumze kwa upendo, tutapata tu mwafaka. Ndicho niwaombe tu ndugu zangu. La, nianze kwa shekhe wangu imamu wa samahani sikuchukua jina lake, Simkawe. Ameniuliza swali kwamba kama ni mhubiri yupo sahihi, kama kwa maana ya nabii, kwa maana mtukufu wa daraja, haupo sahihi, na umetusomea aya kabisa 33:40, unaikwepa vipi hii? Jibu ni kwamba mimi ni nabii, mimi ni nabii Ilyasa, ndio jibu. Na kuwaje na unabii wakati kuna aya inayosema khataman nabiyya? Kwa maelezo niliyoyatoa nimesema hivi kwamba wama kunna muadhibina hata nabuatha rasula. Hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu kwamba hatoadhibu watu bila kuwapelekea mjumbe. Kwa hivyo, kwa sababu kuna ahadi, wa in min ahli wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha kabla yaumil qiyama au muadhibuha adhaban shadida. Hizi ni adhabu. Wama kunna muhlikul qura hata, inaendelea. Kwa hivyo kipengele cha Mwenyezi Mungu kupeleka mjumbe ni haki yetu sisi wanadamu, na kama tutaadhibiwa na Allah bila ujumbe, tutaenda kumhoji Allah, mbona hukutuzindua? Hiyo point naomba muielewe vizuri. Sasa kwa kuwa nabii wa mwisho ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuwezi kumjua Nabii Ilyasa vizuri. Lazima kwanza tujue kwamba kuna nabii atakuja kama nabii anaitwa Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Pointi ya kwanza, Nabii Isa atakuja hapa kama nabii, lakini sio ndani ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hatakuwa nabii tu, atakuwa khalifa wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ushahidi wa hadithi upo ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, walladhi nafsi biyadihi la yushikanna ayanzila fikum ibnu Maryam hakaman muqsita fayaksira salib wa yaqtula alkhinzir wa yadha aljizya Wayafidha almalu hatta la yakbalahu ahadun. Huyu ni mtu nje ya ummati Muhammad, anapewaje cheo na Mwenyezi Mungu kufanya haya? Allah tabaraka wa taala anasema wa in min ahli alkitab illa la yu'minanna bihi kabla mautihi. Ingemtosha yeye kuja kusema mimi sio Isa, mimi sio Yesu, mimi sio mwana, akaondoka zake. Haya yote anayafanya nini? Anayafanya kwa sababu tumefeli ummati Muhammad. Inabidi Mungu atimize ahadi yake, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum la yastakhlifannahum fil ardh. Hiyo ni ahadi. Dunia haiwezi kufika mwisho kama dola ya Kiislamu haijarudi. Kwa mujibu wa mafunzo yetu, atasimamisha jihad mtu anaitwa Imam Mahdi. Atasimamisha hii jihad ya kupambana na huu utawala wa Israel ambao unataka kurule the world, kutawala dunia. Na jeshi lake litaanzia Khurasan. Lakini yeye ni ndani ya ummati Muhammad, ana jukumu la kuondoa shirki. Lakini atakapokuwa Syria, nina hadithi moja ndefu ya Sahihi Muslim, nitawagawia nyote, iko hapa inaeleza vizuri. Atakapokuwa Syria kwenye msikiti pale, ndio maana unaona Syria kuna vurugu kubwa sana. Yeye jeshi lile 1/3 watakuwa wameshakufa mashuhada, 1/3 watakuwa na wanafiki wamekimbia, 1/3 ndio watakuwepo ndani, ya msikiti, wamezungukwa na Masihi Dajjal na jeshi lake. Kwa nguvu aliyokuwa nayo Mahdi, kama sio Mungu kumleta Nabii Isa bin Maryam, Masihi Dajjal angetawala dunia. Kwa hivyo Allah anachukua jukumu la kumrudisha Nabiullah aje kuintervene kwa ajili ya kuitunza heshima ya Allah tabaraka wa taala. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat yastakhlifanna fil ardh. Ndio maana atakuwa hakama al-adil, ataondoa jizia, atafanya mambo makubwa. Sasa basi, mimi Nabii Ilyas ndipo napokuja, ni kwamba kuna magrupu mawili ndani ya ummati Muhammad. Grupu la kwanza ni hawa ambao ni mujahidina, wanaojua haya niliyoyazungumza pale juu, wana hamu ya kwenda kupigana jihadi. Wengine wameenda kupigana jihadi ambazo sio sahihi, wameenda Al-Shabaab, wameenda Boko Haram, wameenda ISIS, zile sio sahihi, lakini jihadi ipo itakayoongozwa na Mahdi. Ambao hawawezi kwenda jihadi, mustadhafina fil ardhi, wafe, Mungu awaangamize. Ndio Mungu akanirudisha mimi sasa, roho ile roho ikaniingia kwamba kazi yako wewe wa ayyadahu biruhi min, kwa sababu mimi nilikuwa na fikra ya kwenda pangoni, kwa sababu nilijua mimi uwezo wa kwenda Afghanistan huko Khurasan kupigana sina. Sasa kama ilivyokuwa kwa Rasulullah alipokwenda pangoni baada al-Islam gharib, alichukia mazingira, Mungu akamfuata huko huko akamwambia wewe rudi na hisi. Na mimi Allah amenitunuku hiyo cheo kwamba sasa wewe usiende na watu wako wachache, ifanye Dar es Salaam hii iwe ndio kimbilio la watu wote. Kwa hiyo jukumu langu mimi si kufanya dawa, ni kuwatangazia. Ndio maana mtu ambaye ni, yani mtu mimi mtu ambaye na kazi naye ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio hasa niwaombe, niwafikishie haya, waandae mazingira ya waja wa Allah kuja kukaa hapa. Lakini pia yeye, kwa hivyo nipo kama nabii kwa ajili ya kama yani sisi nashindwa kueleweka
Sio physical body, sio kimwili, kiroho.
kiroho. Maana nabii lazima uzaliwe, ufanyeje? Hii wa ayyadahu biruhi minhu, Na Mungu akaniagiza jitambulishe. Kwa hivyo kitu kingine, yeye nabii rasuli, nabii wa Tanzania, lugha. Pointi kubwa shekhe wangu amezungumza kuhusiana na lugha. Jibu lake jepesi. Nabii kazi yake ni message. Kazi ya nabii ni ujumbe, sio uhodari wa ilmu. Je, tukiondoa hili, huu ujumbe nilioutoa ni batil? Huu ujumbe nilioutoa ni batil? Kwa sababu ukiangalia lugha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema miongoni mwa dalili za kiyama, la yabuka minal Qur'ani illa rasmun. Ila rasmun. Ndivyo alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuna Qur'ani, hatuna knowledge. La yabuka minal Qur'an illa rasmun. Inna baina yadi Isa la ayaman yanzilu fiha aljahl wa yurfa'u fiha alilm. Sasa wewe ni mwanachuoni, Allah amekupa karama za kujua ilmu. Ujuzi huu niliousema ni sahihi au si sahihi? Inawezekana huu ni mtihani kwenu nyinyi kunidharau, alafu mumjue Mwenyezi Mungu atafanya nini. Inawezekana huu ni mtihani kwako, kwa sababu ningekuja kama ulama mngeniambia wewe umesoma Misri, umefanya nini, umefanya nini, wewe mwanachuoni tu, umetuzua. Kwa hivyo Mungu lazima akuletee mtu ambaye yuko chini, mfano wa Nabii Muhammad. Na hawa wana wa Israeli Mungu aliwatahini, alimleta Isa ibn Maryam bila baba. Hapo ndipo alipofeli, hapo tu akasema huyu hizi nao. Kumbe kweli amepata, amezaliwa ni kalamullah, ni kalimati minhu min Allah, neno tu, kun fayakun, huwa ni utashi wa Allah. Atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladun. The only issue hapa, ichi ninachokizungumza, nazungumza kwa Kiswahili, kwa Kiarabu, kwa Kihaya, cha kweli. Kama cha kweli, fanya subira. Alafu umesema neema ya utume imeishia hapo, ile
Ma kana Muhammadan.
ya 5:3 hii Suratul Maida, alyawma akmaltu lakum dinakum. Mimi sina tofauti na Isa ibn Maryam. Kazi yangu ni kuambia watu duniani njooni Tanzania. Basi. Yani wewe unisaidie kuambia watu jamani, tunaangamizwa na Allah, tuje tukae wapi? Tanzania. Basi. Yani sina kazi ya kumwambia acha zinaa mtu, acha sijui shiriki, sina hiyo kazi. Hiyo ni kazi ya ummati Muhammad, sio kazi yangu mimi. Na ndio maana hata Isa ibn Maryam akija atadiri na yule mwanadamu ambaye ni Masihi Dajjal. Wengine mtadiri nao nyinyi na Imam Mahdi. Sio, mmenielewa vizuri? Kwa hivyo hapa ni ile ahadi ya Mungu ya kuintervene na huruma ya Mungu kwa wale wacha Mungu mustadhafina fil ardh. Mungu awakusanye sehemu moja. Mwenyezi Mungu, umeniuliza kuhusu ilham na wahai. Sheikh, Mwenyezi Mungu anasema juu ya ilham na wahai, wama kana libasharin ayukallimahu Allahu illa wahayan au min warai hijaban au yursila rasula fayuhiya biidhnihi ma yasha innahu aliyun. Kwa hiyo kuna namna za Mungu kumfundisha, namna tatu. Anaweza akamfundisha kwa ilham, Mungu anaweza akamfundisha kwa mtuma mjumbe Jibril alayhi salam, au nyuma ya pazia, au nyuma ya pazia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika maneno yake hapa, anasema milango ya unabii ilikuwa 46. Milango ya unabii ilikuwa 46. Kuondoka kwangu mimi zimebaki ndoto za watu wema. Ziko nyingi hizo hadithi. Kwa hiyo mtu ndio maana wako masharifu wanazungumza vitu vinatokea kweli. Sasa kama wewe unakumbuka, kama unafuatilia vizuri darasa zangu, nimeongea vitu vingi vimetokea. Nimeanza 2013. Kwa mtu ambaye amefuatilia mimi, nimeongea mambo 99% ya mambo niliyoongea katika darasa zangu yametokea. Sasa nawezaje kuzungumza kitu kikatokea? Ni kwa sababu ya rehema za Za Allah tabaraka. Hayo ndio majibu yangu kwa shekhe wangu. Nihamie kwa kiongozi wangu wa Kibaha Kadhi. Shekhe, tulikutana wakati ule wa ishu ya kanisani. Shekhe wangu, wewe ni kiongozi wangu wa wilaya, lakini umeniita majina mazito. Inshallah Allah ndio mfanyaye. Tafsiri kwenye waraka 33129. Ni kweli niliandika kwenye waraka kwamba tulimuacha Nabii Ilyasa kwa ajili ya watu wa zama za mwisho. Huu waraka sikuandika kwa ajili ya Waislamu peke yake. Nimeuandika kwa ajili ya watu wengi ikiwemo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo hawa wakisoma hivi, kuna watu nikiwaandikia vile tafsiri unayotaka hawataelewa. Itahitaji niendelee kutoa maelezo. Sasa nimeitoa hii ili wewe unitafute nikufahamishe sasa kwamba hii nazungumza, lakini kusudio hasa la ndani ni hili la ruhu. Ndio maana ya haya ambayo niliandika. Lakini watarakna alayhi, tuliacha juu yake nini? Ruhu, kama tulivyozungumza kwa Nuhu, kama tulivyozungumza kwa Ibrahim, kama tulivyozungumza kwa Musa na Khidr. Lakini pia roho imeuingia yeye. Je, wewe una roho mbili? Mungu aliposema wa ayyadahu wa ayyadna wa ayyadahu biruhin minhu, kama Mungu anampa nguvu kwa roho, yule mtu anayepewa na Mungu zinakuwemo mbili.
Wa ayyadahu biruhin minhu.
Sababu hii ni aya, ndipo niliposimamia hapo. Je, Mungu anapompa mtu power kiroho zinaingia mbili? Huo ni uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Kwa mfano, nikupe mfano mdogo. Walikuwepo vijana hapa wanao uwezo wa kuzungumza, wakina Sharif John, wakina Saidi John, vijana wadogo sana, walitokea sehemu zote duniani, walikuwa wanatoa dawa. Hivi kweli kwa roho za mtoto mdogo anaweza kuongea akatoa mawaidha kama yale? Mbona walivyokuwa wameacha wakati ule walikuwa na roho zingine za watoto, baadaye zimeingia zingine, zimeshaondoka, zimekuja za watoto. Kwa hivyo ndio maana Mwenyezi Mungu akatuletea Suratul Kahf, akasemaje? Yasaluna wa yasalunaka ani ruhu,
Wayasaluna
na
Taarifa mwenyekiti.
wayasaluna
wa Surati Isra ni sawa sawa, wa yasalunaka
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sema amechukua muda wa kutosha na sisi pia tupate muda wa kutosha.
sawa. Kwa hivyo
Kwa sababu yeye ndiye mlengwa, tumpeni nafasi.
ndio.
Tumpeni nafasi.
Kwa hivyo ndugu zangu, nilichokuwa nasema ni kwamba mimi sina roho mbili au roho moja, Allahu aalam. Mimi ninachojua Mungu ameniongezea ile kazi niliyoianza siku nyingi kwa kunifunua zaidi, nifanye zaidi ya pale nilipokuwa nataka kuishia. Hicho ndicho ninachofahamu. Huu sio wakati wa Qur'an. Sijawahi kusema hivyo Sheikh. Sijawahi katika mahubiri yangu kusema huu sio wakati. Sijawahi kusema hivyo. Mimi niliwahi kusema huu sio wakati wa kudili na sheria. Sijawahi kusema huu sio wakati wa nini? Wa Qur'an. Kwa hiyo naomba Sheikh,
Ulisema sio wakati wa
sijawahi kusema huu sio wakati wa Qur'an. Tafuta hiyo clip.
bali ulisema huu sio wakati wa kudili na
Nilizungumza hivi, huu sio wakati wa kudili sana na sheria, kwa maana ya kwamba huu ndio maana nikaanza ile darasa la tunafanya nini kwa wakati gani. Leo hii mtu akitoka hapa shekhe akaenda Al-Azhar University, anakuja ana bachelor na PhD ya sheria, anaweza kuitumia Tanzania, anaweza kutokapata kadhi. We ni kadhi, unapiga watu mawe, unakata mkono, huwezi kufanya hiyo kazi pamoja na sheria ulizosoma. Je, hazipo kwenye Qur'an, hazistahili kufanyika? Kwa hiyo ina maana nini? Wayakbidha alilmu ndio inatimia sasa.
Jibu maswali, tuendelee.
Ndio. Shekhe Abdul Wakati, nakushukuru umenikumbuka alhabibi, tulionana, ulinikarimu sana. Je, wewe ni mtume unaamini? Mimi naamini kabisa. Na nimeandika kabisa kwamba toka mwezi 23 Mwenyezi Mungu amenipa power na cheo. Ukiamua unaweza kuniita Ustazi Hamza, it's okay. Ukiamua unaweza kuniita Nabii Ilyasa, fine. Kikubwa Kinachotakiwa ujumbe huu niliokuletea wewe ufanyie kazi. Ukiamua kuniita nabii, ukiamua kuniita Ustazi Hamza, bado haiondoi kazi tuliyopewa sisi Tanzania na Allah tabaraka wa taala tuifanye. Ulikuwa mazingira yapi ulipopata utume? Nimesema nilikuwa msugusugu. Nilikuwa msugusugu, naandaa mazingira ya ndugu zangu tuelekee wapi? Polini. Pangoni, sorry. Kama Mungu anavyosema idh i'tazaltumuhum wama ya'buduna illa Allah. Fa mimi nilikuwa natekeleza hii. Fa'tazil. Jitengeni, nenda mkale miti na mizizi mpaka kifo kifanyaje? Ndio maelekezo ya mtume kwenye akhiru zamani. Na wasifu watu wa Madina walijua, walitekeleza. Mfano mzuri ni ashabu Kafi. Ndio maana tunasoma man qara suratul Kafi fi yaumil jumaa dha lahu minan nur. Minan nur ma bainahu wa baina aljumu'atayn. Kwa hiyo mimi nimetekeleza haya, ndipo Mwenyezi Mungu akaambia sasa, hebu nenda mbele zaidi, nikusanyie wote Tanzania. Akitokea una muujiza, ulikuwa una muujiza yoyote? Mimi sina muujiza kwa sababu siji kuambia watu anayeibudu Allah wajitanibu, wala sihitaji kuwa na muujiza. Muujiza wa vitabu wanavyo, manabii walishakuja. Mimi kazi yangu kuambia wewe unajua Mungu aliahidi kuangamiza, mimi nakupa ujumbe, njoo tukae huku tupone. Sasa muujiza wani? Na ndio maana mimi sijawahi kutangaza mtu na mtibu, kwa sababu ningekuja mtu toa mapepo, toa kinani kipofu, wangeniambia mimi na Mungira hatuna wasiwasi. Na sintofanya muujiza wowote. Mimi muujiza wangu ni haya maneno tu ambayo hata Kiarabu sijui. Basi. Akitokea mtu anadai yeye Nabii Elia, utamjibu vipi? Alishatokea, lakini Mkristo. Kwenye hii barua niliandika kwamba hakuna nabii akawa Mkristo. Niliandika hapa The Pool of Siloam Church. Kuna mtu alijiita yeye ndio Nabii Elia, alizaliwa, alijitangaza hapa 2013. Mimi kwenye hii barua yangu nimeandika nawapongeza The Pool Siloam Church. Jambo hilo waliliona mapema sana mwaka 2003 wakiongozwa na mtu aliyejiita Elia Adam wa pili. Huyu hakuwa Elia halisi aliyetabiriwa kwa kuwa hakupambana na Baali. Kristo hajui kutoa shirki. Sisi Waislamu ndio tunajua. Baali yani secularism. Malaki anasema atatengeneza yote. Yani huyu Malaki ni maandiko kwenye Biblia kwamba Elia akija atatengeneza yote. Huyu kaondoka 2016 kafa, hakuna hata kimoja alichotengeneza. Baali bado yupo wala hakuna alichofanya. Elia Adamu wa pili ni sawa na mpinga Elia kama atakavyojitokeza mpinga Kristo, na ndio maana alikufa 2016 ili ampishe Elia halisi aje, kwani namba ya Elia halisi ni 17, hivyo lazima ajitokeze 2017. Na huu muujiza mkubwa kwamba Wakristo wanajua this year 2017 lazima huyu mtu atokee. Na hii inanithibitishia kwamba kweli Rasulullah waliomgundua kwanza ni Wakristo. Wakina mzee Bahira walijua huyu nabii. Mzee Waraka bin Nawfal. Leo kuna clip ninazo nitakutumia. Wakristo wanajua piga ua vyovyote vile 2016 lazima Elia ajitokeze. Ila wao wanajua atajitokeza Jerusalem. Mungu kawapa mtihani. Alafu mara hii Mungu katuchagua sisi wa hali ya chini kabisa. Na Mungu watudharau, wa China watudharau, wazungu watudharau. Kwa kweli watapatwa na, unaona kazi ya Allah kutahini. Kwa hivyo nadhani nimejibu maswali yote ambayo
Asante, asante sana.
Ulipata ufunuo huu?
ndio napata kwa njia mbili. Njia ya kwanza naoteshwa. Naoteshwa nisome aya fulani afu nizifanyie utafiti. Lakini wakati mwingine naweza nikawa napata udhu. Naweza nikawa napata udhu. Kasikia sauti, una swali fulani, kaangalie aya fulani. Kwa hiyo nikitoka kusikia siithibitishi mpaka na mimi mwenyewe niifanyie nini? Utafiti. Nikiifanyia utafiti nikaithibitisha hii kitu imethibiti, hata kama hawaijui watu wengine, nasimama hapo hapo. Kwa hiyo ndio namna ninavyopata. Na hii ndio njia aliyozungumza Rasulullah kwamba njia zingine zitafungwa, itabaki njia ya ilham. Naam, Sheikh. Na gani? Nimejibu Sheikh. Nikwambia mara ya kwanza hasa Mungu ananiambia wewe nimekupa cheo cha Nabii Elia usingizini. Umeelewa Sheikh? Naoteshwa. Na kuoteshwa ni sahihi. Kwa Kwa mujibu wa taratibu zetu za Uislamu. Sasa kama hiyo ndoto ilikuwa kishetani ya nini, huo ndio jukumu lako wewe kuniambia sasa. Lakini unasemaje kwamba natafsiri Qur'ani kwa kutumia akili yako? Mungu mwenyewe ametuambia tutumie akili. Sasa utamkatalia Mungu? Mungu anasemaje? Afalam takunu taakiluna, hamkuwa na akili? Mungu anasema afala yatadabbaruna alqur'ani. Qur'ana, samani jamani, naombeni mniwie radhi, ndio udhaifu nilionao, ndio maana niliomba radhi, mniwie radhi. Huu ni mtihani nilionao kwa kwenu nyinyi.
Endelea.
Afala yatadabbaruna alqur'ana. Haya maneno, hizi aya mbili, inna fi khalqi samawati wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayat liulil albabi alladhina yadhkuruna Allaha qiyama wa qu'uda. Hivi unataka hii aya imeisha kwa mashehe, wewe una haki hiyo? Yaani wewe una haki? Au mashehe waliletewa wahi wakisema wewe ndio utastahili kufanya hivi na hivi. Kumbuka Mungu anaweza akamnyanyua mtu akamfundisha hata jambo moja ambalo mashehe wengine Mungu hajawafunulia, ikawa mtihani kwenye umma, jambo moja. Ndio maana Mtume sasa akisema balighu anni walau aya. Kwa hiyo Mungu anaweza akakufahamisha aya hii, mengine yote hujui. Sasa ni kosa Mungu kukufahamisha aya moja na ilikawa sahihi, ukazungumza mbele ya watu ukawakonvince wakaelewa, ni kosa? Sio kosa. Kwa hivyo akili zimeruhusiwa na tumeambiwa tufanye research, tumeambiwa tutadabur, ili mradi tu hichi kitu ninachokizungumza si sahihi, hakikai akilini kwa watu wote, ila wakipatikana watu wakaelewa, basi inawezekana.
Jibu la pili,
Ndio. Nabii Elia hajafa, yeye mwenyewe yuko wapi? Yeye mwenyewe
roho yake, kwamba unaye wewe sasa.
roho yake ninayo mimi sasa. Yeye yukoje huko? Haya ni mambo ya Allah tabaraka wa taala. Kwa nini nakupa mfano? Mwenyezi Mungu aliwalaza ashabu Kahfi miaka 300. Lakini hakuna mtu anaweza akalala miaka 300 ajafa na njaa. Si imevunja utaratibu wa kawaida wa kibinadamu? Au Mungu hakufanya hivyo? Ndio maana Mungu katika swala la ruhu amesema kuli ruhu min amri rabbi. Hii inaweza ikawa amri ya Mungu, idha qadha Allah, anafanya atakavyo. Kwa hiyo swala la ruhu ni min amri Mungu, ni kusema kuntu likawa. Sasa yeye anao uwezo wa kutufanya sote tuwe hai. Yeye ni muweza bwana. Yeye ni muweza Allah tabaraka wa taala. Aliwalaza ashabu Kahfi miaka 309. Wewe unaweza ukalala mwezi mmoja ujala? Unakonvince vipi kwamba inaweza? Basi ni uongo huu, kwa sababu kwa akili ya kibinadamu haiwezekani binadamu akalala miaka 300 ajala. Halafu Qur'an inasema alikuwa anajigeuza huku, wanajigeuza. Hawa watu miaka 309 chakula kilikuwa kinapita.